Sisi tumeshasajili, kocha wetu yupo kikosini, timu imeshaanza kufanya mazoezi, tuna wengine wako wanazuru, alafu baadaye waje waanze kusema tunawaonea. Haya yalikuwa ni baadhi ya maneno ambayo aliwahi kuyazungumza msemaji wa zamani wa klabu ya Simba, namzungumzia Haji Sunday Manara. Kwa hiyo ukitafuta TikTok, kama mtu unapita TikTok sana, basi hai ni moja ya saundi ambayo watu wengi kwa sasa wanaitumia sana. Eh bana, kikosi cha mnyama Simba ambacho kimeweka masikani yake kutokea mitaa ya Kariakoo wamefanya maboresho au wameimarisha eneo la upande wa kulia wa kikosi hicho ambayo yupo Kameta Duchu pamoja na Show Me The Way, mwite Shomari Kapombe, kapteni mkuu wa klabu ya Simba ambaye mpaka sasa hivi hakuna taarifa zozote kuhusiana na yeye kuachana na kocha Steve Barker au kutokufanya pamoja kazi msimu wa 25, msimu wa 26, 27. Mimi jina langu ni Florence Renatus, niko na mwenzangu anaitwa Bakari Kasimu, nyuma ya kamera mzee wa machejo mwite Ferran Torres, anaitwa Miss Alpha, ndiye ambaye amesimamia mchongo mzima wa kamera. Sasa taarifa ya kwanza nzuri ambayo napaswa nikupe ni kutoka Tannice. Hawa bwana wako bora sana katika kutengeneza pool table nzuri za kisasa na ambazo zinadumu kwa muda mrefu. Tunawashukuru wale wote ambao wameendelea kuiamini Tannice hasa katika kipindi cha Kombe la Dunia. Ni wakati mwingine tena wa wewe pia ambaye unawaza biashara ambayo inaweza ikawa haina mtaji mkubwa, lakini mtaji ambao utadumu kwa muda mrefu, yani hauingizi hasara katika biashara hiyo, basi ni pool table ambayo utaiweka karibu na vijiwe vya vijana vijana hapa, kisha watu wakaweza kucheza vizuri, tena wacheze wakiwa na uhakika wa kile ambacho wanakuwa wanakichezea kwa maana ya pool table nzuri. Na hizo zote zinapatikana Tannice, wapo mitaa Mabibo Hostel karibu na mitaa Riverside. Nambari za simu ambazo umeziona au unaziona hapo chini ya skrini yako, basi wapigie Tannice, wataweza kukupokea na kukupa huduma nzuri, tena wakakusikiliza vizuri kabla hata ya kununua bidhaa kutoka kwao. Mimi ni Florence Renatus na hii ni Dada Sports. Niambie ndugu yangu, mambo yanakwenda vizuri?
Fresh. Alhamdulillah, Mungu anabariki.
Alpha anaitwa Ferran Torres.
Kijana kutoka Hispania La Roja huyo.
Sawa bwana, klabu ya Simba ambayo ina maskani yake mitaa ya Kariakoo. Inatokea Kariakoo, si ndio?
Ya, Kariakoo mtaa Msimbazi.
Ah, ndio maskani yake pale.
Maskani pale ya Simba.
Ndio maana kumbe inaitwa dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo. Mwenzake anatokea mitaa ya Twiga na Jangwani.
Ah, ila ni mtaa huo wa Kariakoo.
Wote ni Kariakoo, lakini tofauti ni mitaa. Kwamba huyu anatokea Twiga na Jangwani, huyu anatokea mjini kabisa town Msimbazi pale.
Sawa, wamekamilisha usajili wa Nathaniel Chilambo kutoka katika klabu ya Azam FC ya kocha Florent Ibenge. Nathaniel Chilambo mchezaji ambaye anacheza beki ya kulia, nafasi ambayo amekuwa akihudumu kwa muda mrefu. Tutakwenda kumchambua vizuri hapa nini ambacho anaweza kwenda kukiongeza katika klabu ya Simba. Unajua ni kipindi naona usajili wa Nathaniel Chilambo nikajaribu kupitia labda kuna taarifa zozote kuhusiana na Shomari Kapombe lakini sijaziona. Maana yake upande wa kulia wa Simba kuna Nathaniel Chilambo, Shomari Kapombe, Duchu Kameta, watatu, si ndio?
Ndio.
Upande mmoja. Kwanza tupate kidogo issue ya Nathaniel Chilambo kwa ambavyo unamfahamu, pengine makuzi yake mpaka amejiunga na klabu ya Azam, kabla ya kwenda kumtazama Nathaniel Chilambo tactically yuko vipi?
Nathaniel Chilambo katika eneo ambalo linamtofautisha na wachezaji wengine sana wazao wanaocheza kwenye eneo la fullback wa kulia ni usubutu wa kwenda kushambulia mbele huku akiwa na balance nzuri kwenye kujilinda pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza ukamtegemea katika nyakati zote mbili. Nyakati ambapo uko unahitaji mechi kwenda kushambulia zaidi, anaweza akakupa ubora ambao unaona kwa kalba ya Simba inamhitaji mtu kama Nathaniel, na wakati ambao unakutana na mpinzani ambaye anakuja kukushambulia pia anaweza akajilinda vizuri. Tunamzungumzia Shomari Kapombe ambaye amekuwa akisifika kwenye eneo kubwa la offensive, tunazungumzia kwenye eneo la attacking area. Akiwa kule ndio tunazungumza 100% ya prime Shomari Salum Kapombe katika eneo la kushambulia. Leo anakuja Chilambo ambaye kwenye kushambulia pia anakupa kitu kizuri. Inawezekana kisiwe 100% kama Shomari Kapombe, lakini akakupa 80% ya kitu ambacho anakihitaji mwalimu Steven Barker. Na kwenye eneo la kuzuia pia anakupa ubora ule ule ambao anakupa kwenye kushambulia. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, Simba wamepata bidhaa adimu sana katika bei ya kizawa.
Bidhaa adimu.
Anakuja kama mchezaji huru kule alipotoka Azam. Kwa Simba ya akamaliza mkataba wake.
Ah, alikuwa amemaliza mkataba wake. Sawa, umezungumzia vizuri kwamba offensively anacheza vizuri sana, lakini pia hata defensively yuko vizuri sana, na yote anakuwa favored kutokana na pace.
Yeah. Ndio.
Unajua, nilikuwa naichambua kidogo na nafasi ya fullback. Kwa sasa hivi dunia haihitaji tena fullback.
Yeah.
Dunia inahitaji wings back. Ya wings back, sababu kusema fullback maanake kazi yake kubwa ni kulinda.
Ndio. Yeah.
Ila ukisema wingsback maanake kazi yake kubwa ni kushambulia pamoja na kulinda.
Na kuzuia pia ndio.
Si unanielewa eh? Kwa hiyo ukimtoa fullback ndo nani wingsback ndo unaweza ukaingia pembeni zaidi ukasema inverted fullback.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kuna watu watatu, kuna fullback, inverted fullback, kuna wingsback. Ila wingsback anaweza akawa anacheza kama inverted fullback pia. Ila tofauti ya wingsback na inverted nani fullback ni kwamba inverted fullback yeye anaingia zaidi katikati. Si unanielewa?
Yeah.
Ila nani huyu wingsback, yeye wingback yeye mara nyingi anacheza zaidi pembeni, anacheza pembeni kwa maana anaweza kufanyaje?
Wing back pembeni. Yeah.
Kushambulia. Ila yeye pamoja na inverted fullback wote wanaweza kufanyaje?
Kushambulia.
Kushambulia. Kwa tofauti yao moja kubwa ni kwamba huyu anaingia zaidi inside, huyu anacheza zaidi wide. Si unanielewa eh?
Yeah.
Katika eneo la attacking.
Ndio.
Kama tunamzungumzia mchezaji kama Cucurella, mchezaji kama Zinchenko, namna ambavyo alikuwa anacheza.
Yeah. Yeah, ndio.
Yeye tunamuita inverted fullback kwamba mara nyingi anatoka pembeni anaingia katikati, anaweza kucheza kama kiungo au anaweza akacheza kama mshambuliaji wa kati.
Yeah. Yeah.
Si unanielewa?
Na hasa mwalimu tunachokitaka ile numerical advantage.
Ile kupata numerical advantage kwenye masuala ya counter pressing, rest defense, timu anaweza kaisaidia vizuri.
Yeah. Ndio.
Lakini huyu ukimzungumzia fullback ni wale ambao mara nyingi nani I mean wingsback ndo wale mara nyingi unakuta wanaingia zaidi, I mean wanacheza zaidi kwenye kushambulia, lakini pia wanaweza wakafanyaje?
Yeah.
Wanaweza wakajilinda. Kwa hiyo kwa Nathaniel Chilambo, moja ya kitu ambacho nimekiona kutoka kwake ni hiyo kwamba yeye yupo katika dunia ya kucheza kama wingback. Maana yake ni kwamba anaweza kushambulia, anaweza pia kufanyaje? Kulinda. Ni mara chache sana kumuona anaingia katika eneo la katikati. Labda hao mengine tusubiri tuje tuyaone kulingana pia na mwalimu ambaye amemsajili, kwa maana kocha Steven Barker, pengine yeye ndo anajua zaidi amemsajili kwa lengo la kwenda kumtumia katika namna gani.
Yeah.
So anaweza tukamuona amecheza zaidi kama wingback, amecheza zaidi kama wingback kwenye timu zilizopita, baadaye tukamuona amejiunga na klabu ya Simba akaenda kucheza kama inverted fullback au akacheza katika nafasi zote mbili, kwamba ana operate kama inverted fullback, ana operate kama wingback kwenye kikosi cha Simba kulingana pia na mahitaji ya mwalimu kwenye kikosi chake.
Yeah.
Lakini moja ya kitu kizuri ambacho nilikuwa na mimi kabla ya, unajua Chilambo alikuwa Azam akaondoka akaja akarudi tena kama ulifuatilia vizuri.
Yeah.
Kabla ya kurudi Azam FC, moja ya kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana kwa Chilambo, mimi huwa na hichi ni kitu ambacho nakipenda kwa wachezaji yote ambaye anahusika katika eneo la ushambuliaji. Unajua kuna watu ambao unawatoa katika eneo la ushambuliaji kwa maana timu wakati ambayo inakuwa inajenga mashambulizi.
Yeah.
Mfano kama ma center back wao wanaweza wakahusika tu kwenye kuprogress mashambulizi, lakini hawaoni katika lile attacking phase, kwa maana ile eneo la mpinzani kule wakiwepo, labda utawaona kwenye masuala ya set pieces, ndio?
Yeah.
Hao mara nyingi unakuta wanatengeneza rest defense mara chache sana, unamkuta hata kiungo mkabaji unaweza kumkuta naye pia anahusika katika eneo hilo mara nyingi, au unakuta ndo anatengeneza rest defense. Lakini kwa Nathaniel Chilambo, moja kitu kizuri ambacho nilikionaga kabla hata kuondoka Azam, baadaye akaja akarudi, ni ule attempts from outside of the box. Yani unajua ile uwezo wako wa kuattempt nje ya 18 kupitia mashuti ambayo unakuwa unafanyaje, unayapiga.
Yeah.
For instance, Spain wana mtu kama Pedro Porro, ni mtu ambaye ni mzuri sana kwenye kuattempt kwenye nje ya 18.
Ndio.
Nadhani kuna goli lilifungwa kwenye michezo kadhaa hapa nyuma, lilikuwa ni kutokana na attempt yake ambayo alipiga golikipa akatoa, ikamkuta nadhani Mikel Merino.
Yeah. Huyo Pau Cubarsí huyo.
Ni Pogba basi.
Yeah.
Yes, kuna moja ambayo ilifanyika alikuwa ni Pedro Porro nadhani ndo alihusika pakubwa.
Hiyo alifunga hiyo mwenyewe, alifunga mwenyewe na Ufaransa.
Alifunga yeye mwenyewe, si ndio? Yes, of course. Kwa hiyo unajifunza jambo kwamba ukiwa na mchezaji pia ambaye anaweza ka attempt ku nje ya 18, kitu ambacho anaweza akakifanya nambari 8, kitu ambacho anaweza akakifanya nambari 10, anaweza wakifanya wale mawinga pembeni, anaongezeka tena mchezaji mwingine ambaye anaweza akafanya jambo kama hilo.
Yeah.
Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba mmeongeza silaha nyingine katika eneo la ushambuliaji, hasa mtapokuwa mnakutana na zile timu ambazo zimechagua zaidi kukaa nyuma. Sio kama umenielewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Yes, of course.
Na kuna kitu umezungumza vizuri kwamba kutokana na mabadiliko ya mchezo wa soka hivi sasa hawahitaji mlinzi ambaye anaishia kujilinda tu.
Very sure.
Lazima kocha angalie kwamba tofauti na kujilinda, end product yako tukiwa tunashambulia ni kubwa kiasi gani. Ukazungumza kuhusu inverted fullback, umezungumza kuhusu wingback. Naona issue ya inverted fullback sijaiona mara kadhaa ikitokea katika bara la Afrika. Sana sana nimeona kwa
So nadhani kwenye ligi yetu ni ngumu. Yaani mara nyingi hawa watu wanacheza kama ma wing back eh.
ma wingback ya wakitegemea kasi zaidi na pasi ya mwisho kwamba iwe assist au pre-assist au kuwepo kwenye hiyo move ya goal. Sasa Florence, kitu ambacho mimi nimekiona kwa Simba, Simba wanajaribu kutibu tatizo ambalo limewasumbua takriban misimu 6 mfululizo. Ukiangalia kwenye eneo la kulia la Simba wamekuja wengi, lakini bado Shomari alionekana bado
Na tulikuwa tunakuja hapo.
kama analiongoza hilo eneo.
Twenzetu.
Alikuja Zana Omar Coulibaly, Lakini alishindwa kumtoa kwenye kikosi cha kwanza Shomari Kapombe. Wamekuja wakina Kevin Kijili ambao tulikuwa na matarajio nao makubwa sana, lakini wameshindwa kudeliver kile ambacho wana Simba walikuwa wanakiona kutoka kwake. Amekuja David Duchu Kameta ambaye alikuwa moto chini ya Mwalimu Suleiman Matola akiwa Lipuli United, baadaye chini ya Fred Felix Minziro kwenye Geita Gold, mpaka Simba ikafikiria kumrudisha kundini. Amekuja naye amekuwa na zile ingia toka nyingi, hatuoni ile kitu ambacho na kwa level ya Simba kwamba inahitajika kitu fulani kionekane. Amekuja Israel Patrick Mwenda akiwa kapteni Alliance, anaenda KMC akiwa kapteni, anakuja Simba, lakini inawezekana yanatajwa masuala mengi ya nje ya uwanja na migogoro isiyokwisha, ni kama imemkimbiza pale unyamani. Kwa hiyo ni kama Simba kwa wanaleta fullback wengi sana, lakini hakuna mtu ambaye aliweza kulifikia daraja la Shomari Kapombe. Kapombe ambaye ana umri wa miaka 34, dakika zaidi ya 1080, 24, 25 amezicheza. Kuna namna kwamba akili inataka lakini mwili hautaki. Kwa lazima umpunguzie majukumu Shomari Kapombe. Majukumu unampunguzia vipi? Sio kwa kumweka benchi tu, sio kwa kutafuta replacement ya Shomari Kapombe. Tafuta mtu ambaye atakuja kutoa kitu kilichokuwa bora kuliko Kapombe. Kwamba hata Kapombe akikaa benchi anasema kwamba kwenye eneo langu kuna mtu anaanza. Tuzungumzia msimu uliopita ambaye Kapombe naye alikuwa anaingia toka nyingi akawa anacheza Duchu. Yaani anacheza Duchu lakini unasema kwamba bado timu inamhitaji Shomari Kapombe. Kwa nini? Haupati ile asilimia hata 70 ya ubora ambao Kapombe anakuonyesha timu ikiwa na mpira.
Na tofauti moja Kameta Duchu pamoja na Shomari Kapombe unaweza ukaiona wakati wa kushambulia.
Yeah.
Yani wakati wa kushambulia hivi ukimtazama Shomari Kapombe, of course ni ngumu sana kwa Kapombe kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Ndio.
Naweza nikamuelewa kwa sababu pia ya ni kitu ambacho kinahitaji mnyumbuliko mkubwa sana wa mwili.
Ndio.
Tunasema kwenye football tunasema ni agility. Yaani uwezo wako wa kubadilisha mwelekeo wa jambo fulani pasipo kupoteza balance. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mara nyingine huwa naichukulia agility naiweka kwenye yule wakati ambao unatamani kumuona mchezaji anapiga cross.
Yeah.
Shomari Kapombe inawezekana akadribble akafika mpaka kwenye eneo la 18, lakini upigaji wake wa cross ukawa kama tayari umeshamuonyesha mpinzani kwamba huyu anataka kupiga cross. Yaani kuna namna ambavyo mwili wake unafika sehemu ile kama ni mtu mchezaji ambaye ana ile awareness nzuri ya kutazama body orientation ya mpinzani, anaweza akascan chap akajua huyu mtu sasa hivi anataka kwenda kufanya jambo fulani, akaweza kufanyaje kumblock.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mimi nilifuatilia, nilikuwa naangalia nchini kwa Waarabu, nadhani kwa ni game ya Simba dhidi ya RS Berkane.
Yeah.
Kuna fullback mmoja alikuwa RS Berkane, nilikiona hicho kitu. Yaani anaweza akakimbia na mpira wakati yupo kwenye hiyo hiyo tunasema motion ya kukimbia, anafanya kitendo cha kupiga cross. Yaani wakati ambao niliona hicho kitu nikaona wachezaji wetu kidogo wa Kitanzania walikuwa wanapata changamoto kuweza kupambana nao kwa sababu ya prediction zao ya kwamba huyu mtu atanionyesha tu kwamba sasa anataka kufanyaje, kupiga cross.
Yeah. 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 Ndio.
Kwa hiyo yani unakuta yani ni kama Trent Alexander, kama ushawahi kumtazama Trent.
Yeah.
Yani wakati anakimbia hivi ukishaona amenyanyua jicho akarudisha hivi, wewe jua ni kitu kinaenda kufanyika.
Yeah.
Sio, unanielewa eh? Yani akishatazama tu akirudisha macho yake kwenye mpira, ule mpira unapigwa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hakuonyeshi kwamba ana labda ana stop kidogo, sijui anafanyeje, yani hiyo ni ngumu kuipata. Ndio maana hata cross za baadhi ya Simba kwenye eneo la upande wa kulia zimekuwa ni chache sana ambazo zinaweza zikawafikia teammates wao, kwa sababu zinakuwa blocked kirahisi kutokana na wapinzani kuweza kupata ile body orientation, yani kusoma ile body orientation, yes, inakuwa ni easy ku anticipate tukio.
Yeah. Yeah. Wana anticipate.
Ndio maana ukimwangalia kocha Steven Barker timu yake ameitengeneza ikiwa inashambulia sana upande wa kushoto na hahitaji kupiga cross mara nyingi, anahitaji kupiga cutbacks kama umefuatilia vizuri.
Yeah. Ndio. Yeah.
Anicet Oura, Chama, Nickson Kibabage ndio mara nyingi mpira unachezewa kule.
Yeah.
Hata kwa Shomari Kapombe ukiangalia mara nyingi sana unakuta zinatafutwa cutbacks. Yani anajaribu kuingia mpaka ndani ya 10 apige cutbacks kwa sababu anajua pale kwenye eneo la tunasema eneo la 18 pale katikati kutakuwepo tu na mwingiliano wa wachezaji wengi, Chama, Mpanzu, sio Anicet Oura, Dibasi, utawakuta pale katika ile eneo.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukimwangalia angalau Kapombe anaweza akakwambia kwenye cross angalau kidogo. Ile ikifika kwa Kameta Duchu ndo tatizo linakuwa ni kubwa zaidi. Yaani kwa Kapombe unasema angalau kidogo. Ila kwa Kameta Duchu ukiangalia ndiko ambako kuna utofauti mkubwa wa yeye pamoja na Shomari Kapombe. Kwa hiyo ukimwangalia Chilambo ni mzuri pia kwenye masuala ya kupiga cross na vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana labda akawa anakuja katika eneo la upande huo wa kulia akaweza kusaidia katika hilo jambo labda la utengenezaji wa cross ambao pengine mwalimu kashaliona ni changamoto kwa upande wa players ambao yupo nao kwenye eneo hilo.
Ndio. Yeah.
Tunaweza tukamwelezea hivyo tofauti ya Kapombe pamoja na Kameta Duchu. Ila so tunaweza tusishangae kumuona Chilambo anaanza moja kwa moja.
Ya, na kwa sababu hata ukiangalia kwamba ana hiyo advantage ya umri na kwamba ana nguvu bado kwamba ya kucheza mechi nyingi sana katika nguvu ile ile.
Mm. Mm.
Uligusia kwamba kuhusu Shomari Kapombe na huo uangalau kwamba kupiga cross. Na nafikiri kwa miaka hii 10 ukitaja mafullback wa kulia ambao ni hatari kwenye cross wa kizawa, nitakutajia Juma Abdul ambaye alisha kupitia Young Africans pamoja na Shomari Salum Kapombe.
Mm. Mm.
Utofauti wa Shomari kwamba pasi, yani cross zake haziji kwenye mikono ya magolikipa, yeye amekuwa akipiga zile V pass, yani muda ambao wote
Na ukitafuta sasa hiyo kwa nini haziji, ndio hiyo ya kufika sehemu uka stop kidogo, yani ukishamwonyesha tu mpinzani anaweza anakublock ya.
ya na waingo ya kwanza yeye anaitoa nyuma ya migongo ya mabeki ambao sasa watu ambao wanaishambulia space ambao wameiacha wapinzani ndio unakuta wanakuja huko nyuma wakina Pinikiwa, kuja kina Luis Miquissone, wakina Bwalya walikuwa wananufaika nazo sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi kwa Simba na mashabiki wa Simba wasimpressurize bwana mdogo kwa kumwambia kwamba unapaswa kufikia level kama Shomari Kapombe.
Mm. Mm.
Wamwache acheze mpira wake, atengeneze historia na jina yake, matarajio unaruhusiwa kuwekewa, kwa sababu mchezaji ambaye anachezea timu ambayo muda wote wenyewe wana demand better kutoka kwa mchezaji yoyote ambaye atavaa jezi yao.
Mm. Mm. Yeah, of course.
Kwa hiyo na uzuri yupo na Shomari ambaye Shomari pia ukiacha kwa mchezaji amekuwa ni mwalimu mzuri sana kwa vijana katika kuwaelekeza jinsi ya kuziendea mechi, jinsi ya kudili na pressure ya mashabiki, kwa sababu yupo Simba zaidi ya miaka 6.
Mm. Mm.
Anaijua Simba ndani na nje. Ashachezaga Simba na karudi tena Simba. Kwa hiyo kitendo cha kijana kuamua kujiunga na Simba kwanza inaenda kumuongezea kitu kwenye CV zake.
Mm.
Kumbuka alitoka Ruvu Shooting ambayo ilionekana imeshuka daraja, Azam FC ikamchukua. Azam mwenyewe hakupata nafasi ya kwanza mara kwa mara kwenye kikosi tangenza Yusuf Dabo, wamekuja kina Rashid Tausi, amekuja Florent Ibenge, Alikaimu Ongala pale, lakini hakuwa regular starter kwa sababu upande ambao anacheza yeye yupo kapteni Lusajo Mwaikenda ambaye naye tunajua balaa lake akiwa kwenye uzo wa Azam FC.
Mm.
Kwa hiyo kijana anakuja Simba pia kujaribu bahati yake na kuandika jina lake. Bahati nzuri anakuja nyakati ambazo Simba kashazeeka na mzee Shomari Kapombe kwamba hana ile nguvu kama ilivyokuwa Kulibana kutana na Shomari Kapombe, unasema kwamba Zana ni mgeni ndio, lakini hatumpangi Kapombe kwa uzawa kwa sababu ya ubora mfanya pale anze kikosi cha kwanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuja nyakati ambazo ni kama kamkuta Kapombe anamalizia mpira wake, anataka tu aifunge funge karia yake, lakini katika njia nzuri ambayo itamfurahisha kila mwana Simba ambaye amewahi kushuhudia ubora wa Shomari Kapombe.
Sawa bwana, anaitwa Bakari Kasim, ni Florence Renatus. Nyuma ya kamera yupo mzee wa goli la dakika za jioni Ferran Torres, muite Alpha Machejo. Mpaka wakati mwingine.